Naam, tukianza tuanze na taarifa hii ambapo hali ya kisiasa ilitawala katika kanisa la Joy Holy Trinity eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga siku ya Jumapili baada ya waziri wa utumishi wa umma na maendeleo ya rasilimali ya watu na mpango maalum Geoffrey Ruku kutoa onyo kwa chama cha ODM na kujiepusha na mjadala kuhusu kiti cha unaibu rais. Ruku alitangaza kuwa nafasi hiyo inayoshikiliwa kwa sasa na Kithure Kindiki imejikita kisiasa na kihistoria katika eneo la Mlima Kenya na haiwezi kuwa sehemu ya mazungumzo ya kisiasa. Alisisitiza kwamba ingawa serikali inaendesha shughuli zake chini ya mpangilio wa serikali pana wa kisiasa unaolenga kuimarisha umoja na maendeleo ya kitaifa, kiti cha naibu rais sio sehemu ya malumbano au biashara yoyote ya kisiasa.
Ruto two term. Tuko two term. Na Profesa Kithure Kindiki four term mpaka akuwe president. Tumeagree hapa kiti ya naibu wa rais is not vacant. Si ndio? Tuko na deputy president hatuna. Tuko naye. So hiyo hakuna nafasi hapo.
Niseme nikiwa hapa mlima, hapa katikati ya mlima, ya kwamba Profesa Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na ndiye atakuwa naibu wa rais 2027 kuelekea 2032. Wale ambao wanatafuta viti watafute viti, lakini wasitafute kiti ya rais na kiti ya naibu wa rais. Na kama kuna mashindano, tuko tayari.